Taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mswada tata wa fedha umepita awamu ya pili baada ya wabunge 204 kuunga mkono mswada huo, wabunge 115 tu wakipinga. Mswada huo sasa utaingia awamu ya tatu ambako wabunge watapigia kura kipengee kimoja baada ya kingine, awamu ambayo mabadiliko yaliyopendekezwa na wabunge na kamati yataangaziwa. Mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku yupo katika majengo ya bunge na kwa sasa anaungana nasi moja kwa moja. Elizabeth Mutuku, tueleze kwa mapana na marefu kuhusiana na mswada huu.
Shukran kuelezea hilo kuhusiana na mswada huo wa fedha mwaka 2024 mwaka 2025 ambao umepitishwa hapa bungeni katika kukiwemo na majadiliano majibizano makali kuhusiana na mswada wenyewe mchana kutwa, kuhusiana na vipengee vyenyewe katika mswada huo. Wabunge wa Azimio wakisisitiza kwamba ni sharti mswada huu kuangushwa jinsi ulivyo, kwa kile wanasema ni kuongezea ushuru kwa Mkenya. Vile vile wakizungumza katika majengo haya ya bunge, wana Azimio walionekana zaidi kuunga mkono maandamano ambayo yanashuhudiwa humu nchini kutoka kwa wale ambao ni vijana wanafahamika kama Generation Z, kwa kile wanasema ni mabadiliko ambayo yanahitajika. Lakini mwenyekiti wa kamati ya bajeti humu bungeni Ndindi Nyoro akiwaonya wabunge dhidi ya kukataa kupitisha mswada huu kwa kile alisisitiza kwamba bajeti inahitajika ama pesa za kukimu bajeti yetu zinahitajika, akielezea zaidi baadhi ya yale yaliyokuwa ama mapungufu ambayo yangekuwepo kwenye bajeti. Ni swala ambalo aliwaelezea wabunge wa Azimio wakisisitiza hivi ni vitisho kutoka kwa wana Kenya Kwanza. Na baada ya vuta nikuvute, baadaye bunge likapiga kura ya awamu ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya makubaliano, ile inafahamika kwa lugha ya Kizungu ayes and nays, lakini hilo halikukubalika. Baadaye tukaingia katika division na wabunge wa Kenya Kwanza wakaupitisha, ama walio wengi wakaupitisha mswada huu katika awamu ya pili kwa kura 204 na wale wa upande wa kupinga wakipata kura 115. Hakuna yeyote ambaye alikosa kupiga kura. Baada ya hayo, kizaazaa kikubwa kilishuhudiwa katika bunge hili kuhusiana na waandamanaji ambao walikaribia karibu na bunge hili, hata vitoa machozi vikaingia katika bunge hili sawa na mawe kutoka kwa waandamanaji haswa upande wa Uhuru Highway. Baadaye wabunge wa Azimio wakijitokeza humu na kupiga kamsa kuhusiana na tear gas na vitoa machozi kuingia katika bunge hili, wakitaka serikali kuangazia zaidi kuwalinda Wakenya na wakisisitiza kuwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 hauna manufaa kwao na zaidi kwa baadhi ya vipengee vyake. Lakini mswada huu ukiwa tayari umepita katika awamu ya pili, lililosalia zaidi ni katika awamu ya tatu, na ambayo ni kupiga kura kipengee hadi kipengee kingine, na ambavyo vipengee ambavyo vipo katika mswada huu ni vipengee 195, ikiwa na maana kwamba wiki ijayo wabunge hawa watakuwa wakiketi katika bunge hili kupigia kila kipengee kura na kukubaliana dhidi ya kila kipengee, yakiwemo mapendekezo kutoka kwa ripoti ya kamati ya fedha ambayo inaongozwa na Kimani Kuria na wabunge wengineo ambao watakuwepo na mabadiliko kuhusiana na mswada huu watakuwa wakiyawasilisha. Kumbuka spika wa bunge hili Moses Masika Wetangula aliagiza kwamba siku hii ya leo saa 7 wangekuwa wamewasilisha mabadiliko ambayo wanahitaji, na baadaye katika pilika pilika zangu nitakuwa nikitafuta ni nani ambaye amewasilisha mapendekezo yepi na kuzungumza na baadhi yao. Lakini kabla sijaondoka, haya ndio baadhi ya yale wana Azimio waliyasema wakati ambapo waliondoka humu bungeni na kuja kuwahutubia wanahabari.
Number one, what the government is doing of tear gassing parliament is wrong. Look, listen to that. You can see our own workers are running around, everybody's eye. That is very wrong. You cannot be tear gassing parliament. We have gone a law, but this is the extreme law that we have actually gone through. Secondly, we want the government to know one of the things they may not be telling people here, that the children of members of parliament from both divides are the ones in that maandamano.
We have stood our ground.
Yes.
And the public have seen for themselves.
Yes.
Those who are with them and those who are against them.
Yes.
And I want to say that this is not the end.
Yes.
This journey has just started. As you can see, we are taking a vote and the police are battling young innocent Kenyans out here.
Hawa watoto walijitokeza tu kusema hawajafurahia. Serikali ambayo inalinda watu ni ile inasikiza watu. Kwa hivyo ninaomba kwa kunyenyekea sana, nyinyi police officers ambao mnapiga watoto wetu matia gas, na ninasikia hata kuna wale wameumia. Sisi tunawatetea hapa bungeni, na tukitengeneza serikali yetu hata nyinyi mtakuwa beneficiaries.
Na bila shaka hao ni wabunge kutoka Azimio ambao waliangazia zaidi yale ambao wakuridhika nayo kutokana na maandamano ya wale ambao ni vijana na pia kutoka katika bunge hili kuhusiana na mswada wenyewe. Mimi ni Elizabeth Mutuku, nakamilishia hapo na mwelekezi wangu sawa na mpiga picha wangu Shadrack, lakini baadaye saa 3 nitakuwa nikikujuza mengi. Kwako studio Kirobi.
Naam.